Nasafiri katika ulimwengu wa kiroho na naingia kwenye jiwe kubwa.
Ndio.
It is a rock. Very big one. You know English?
Yes.
Yeah, it is very big rock. Na nimebeba matunda 12 mkononi mwangu. Sasa hivi nimeona nimepaa na mbawa za kinabii na nimeingia kanda ya ziwa. Alafu nimeona nimepaa tu juu ya maji, alafu nikaingia sehemu kama Bukoba Bukoba. Maana naona ndizi napotua hapa, Mungu ananiambia twende sehemu Misenyi.
Senye.
Misenyi, what is Misenyi?
Wilayani.
Misenyi ni wilaya. Lakini napofika hapa wilaya ya Misenyi, malaika wa nabii ananiambia sio hapa, ili jiwe ulioliona lipo kwenye kijiji ambako huyu jamaa anapotoka. Something Banjai, Banjui, Banjui, Banjui. Ni nini hicho?
Wanjai.
Ni nini hiyo?
Kijiji.
Kuna mtu mmoja ameanza kuniroga.
Amen.
Ni kijiji gani? Kijiji cha nani? Kijiji cha nani?
Nakotoka mimi.
Where you are from?
Yeah.
Ha?
Yes.
Napoingia hapa sasa nakuta huu ni mwamba mkubwa. Na ndani juu ya mwamba huu ninaona imeandikwa jina Alphonse. Alphonse ni nani?
Ni mimi.
Ni wewe.
Prophesy.
Mungu ananiambia panda juu ya huu mwamba na uweze kupanga haya matunda 12.
Yes, sir.
Namuuliza Mungu, kwa nini mwamba? Kwa nini matunda? Kwa nini yako 12? Mungu ananiambia mwamba ni hali ya ugumu ambayo huyu jamaa mwenye jina analipitia. Unapitia hali ngumu kama mwamba. Mungu ameniambia ninavyoikanyaga mwamba huu siku ya leo, nitapasua hiyo mwamba, utatoka ndani yake.
Amen, amen.
Unapitia ugumu almost in everything. Napokanyaga huu mwamba, namuuliza Mungu, kwa nini matunda 12? Mungu akaniambia 2025 kuanzia Januari mpaka Disemba utakula matunda kwenye maisha yako.
Amen.
Watu wanashangilia kama wanaroga. Matunda ni baraka.
Amen.
Matunda ni baraka.
Amen.
Ugumu ni laana, mwamba ni laana, matunda ni baraka.
Amina. Amina. Baraka.
Utaondoka na baraka katika jina la Yesu.
Amen.
Kisha Baba ananiambia, angalia namba iliyoko juu yake.
Amen.
Naona namba 75. Namuuliza Mungu, namba 75 maana yake ni nini? Mungu ananiambia hii 75, ingia ndani ya 75, na ingia ndani ya 75, nakuta miaka 75. Una miaka mingapi?
75.
Sawa, watu wananiroga.
Amen.
Zokarabakata. Oh.
Prophesy, sir.
Hivi naweza nikaongea na mtu?
Yes, sir.
Can I talk to somebody in the house?
Yes, sir.
Naona miaka iliyoharibiwa, naona miaka iliyokuwa na neema,
Amen.
Amina.
lakini Biblia inasema hivi, ile miaka iliyoliwa na tunutu, ile miaka iliyoliwa na nzige, ile miaka iliyoliwa na parare, ile miaka iliyoharibiwa na jeshi kubwa itarejeshwa kwako mara 12 sasa na matunda.
Amen. Amen.
Ay, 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 ay. Am I communicating to somebody?
Amen. Yes, sir.
Naona kuna wakati hii miaka ilikuwa inang'aa, kuna wakati hii miaka ilikuwa inang'aa, ilikuwa inapendeza, lakini sasa hii miaka imeingia giza, miaka imeingia ukame, miaka imeingia ugumu.
Amen.
Can I talk to somebody in the house? Naweza nikatabiri kama ninavyoiona.
Amen.
Naitwa the sniper one flash radi. Maana Baba ananiambia pasipo na matulizo ataleta matulizo, pasipo na upendo utakuwa na wakati wa upendo,
Amen.
Ndio.
pasipo na chemchemi ataleta chemchemi kwenye miamba.
Amen, amen, amen.
Katikati ya ugumu wako na kuombea, Mungu alete chemchemi ya baraka.
Amen.
Walioruka juu wapokee, walioruka juu wapokee.
Amen. Amina.
Holy Ghost,
Fire, fire, fire.
sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Unapitia wakati mgumu ambako you have lost almost everything.
Almost.
Umepoteza kila kitu. Matumaini yako ya kesho yamefifia. Hauelewi nini kinachoenda kutokea. Nina habari njema kwa ajili yako. Matunda 12.
Amen.
Miezi 12 ijayo, ukiacha hii ya Disemba, ni miezi yako ya ushuhuda. God is telling me, if Alphonse will hear your voice and obey all the instructions, I will be his God and I will be the enemy of his enemy. I will fight his battles and I will open the doors of water for him.
Amen.
It will be. Thank you Jesus. Na kama na nimekuona sasa, nimekutoa kwenye huu mwamba na nimekuzingira na matunda, umekula tunda moja mpaka tunda la 12.
Amen.
Alafu nakuchukua naingia na wewe mpaka kwenye mlango wa bandari. Nimeona sasa nimerudi bandari, niko hapa Dar es Salaam. Namuuliza Mungu nini maana yake bandari? Napofika pale naona mlango unafunguliwa na kufungwa. Mlango namuuliza Mungu bandari ni nini? Mungu akaniambia bandari ndio moyo wa mtu, sema ambako uchumi unaingilia kwenye mtu. Mungu ameniambia nikupeleke kwenye biashara yako, nikupeleke kwenye chanzo cha uchumi wako. Hautalia, hautalia.
Amina. Amina.
You will never cry. My name is the Sniper One. Kama ungeshangilia upokee roho ya kucheka.
Amen.
Sema fire.
Fire.
Am I communicating to somebody?
Amen.
God is going to change your history. God is going to change your story.
Amen.
Your history is going to change.
Thank you very much.
Tatizo lipo kwenye hichi kijiji ulikotoka. Lipo hapo, hiyo madhabahu ya mwamba. Madhabahu ya hukumu iko hapo. Na hicho kijiji kinameza watu. It almost swallowing people, especially those ambao wako juu na washusha. Tasafiri na wewe niende mpaka hicho kijiji nilichokitaja. Pwanja hicho kijiji. Utajua naitwa the Sniper One. Sema mimi nakusikia.
Amen.
Maana nafika kwenye hicho kijiji, familia iliyovurugwa. Baba yako yuko wapi?
Ameshakufa
Amekufa na nini?
na kansa.
Babako alikufa na kansa. Wewe unaumwa nini?
Nasikia mgongo unauma, kiuno nini.
Zingine ni uzee.
Labda ni uzee.
Tatizo lako sasa, stress inakuja hapa mbele kwa sababu mwamba, kila kitu ni kigumu kwako. Kwa sababu hii mikono naona ilikuwa inagadha, lakini imefika sehemu imeskata mpaka mikono imebaki imekauka. Am I communicating somebody?
Tamke.
Ulikuwa unafanya kazi gani?
Mchumi katika serikali.
Wewe ulikuwa ni mchumi, economist serikalini katika wizara ya ofisi ya waziri mkuu.
Yeah. Ndio. Waziri mkuu.
Umeretire.
Amen.
Nyosheni mkono kwake. Sema Baba, katika jina la Yesu tunapasua mwamba na tunaachilia matunda.
Katika jina la Yesu tunapasua mamba na tunaachilia matunda kwa jina la Yesu.
Omba kama kichaa katika jina la Yesu.
Tunapasua mamba na tunaachilia matunda kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunapasua, pasua, pasua katika jina la Yesu. Pasuka, pasuka, pasuka.
In the name of Jesus.
Amen.
Kwenye nyumba ya mama yako kuna mtu yeyote ana tatizo ambalo lilimsumbua baba yako?
Mama alikufa kwa kansa vile vile.
Mama naye alikufa kwa kansa, baba naye alikufa kwa kansa.
Ndio. Ndio.
Gonga mkono wangu hapa. Pascalina ni nani huyo?
Paskazia. Mama yangu.
Mama yako.
Ndio.
Aquilina ni mdogo wako, atakufa kama mama yake.
Ni mdogo wangu. Ndio.
Bado mjanielewa. Can I see?
Yes sir.
Naweza nikaona.
Yes sir.
Naweza nikaona kama navyoona.
Yes sir.
Am I communicating somebody?
Yes, my prophet.
Ephraim. Ephraim ni mzaliwa wangu wa kwanza. Ephraim ni nani kwenye familia yako?
Mdogo wangu.
Mdogo wako. Kama baba. Kama baba. Kama baba. Una watoto wa kiume wangapi?
Ni watoto. Mmoja.
Mmoja. Gonga mkono wangu. Thank you Jesus. Naweza nikaona naye yuko kwenye kapu moja na hawa anko zake. Come here. Jo. Jo hapa. Mtoto wako alifungaga harusi hapa. Alikuwa anaitwa nani?
George.
George. Huyu niliyemwona hapa.
George.
George.
Yes sir.
Yeah.
Naye yuko kwenye kapu pamoja na hawa. If I be a man of God, my name is the Sniper One Sasha Radi. I came to prophesy over your life.
Amen.
I came to turn those people who are nothing to become somebody.
Amen. Amen. Amen.
Those people who got lost, they will be found.
Amen. Amen.
I decree over your life. I'm the Sniper One.
Amen.
I prophesy, you will never die.
Amen. Amen.
You will never die.
Amen. Amen.
What kill others will never kill your life.
Yes, sir.
Kama ungeshangilia chochote cha wengine, hakitaua maisha yako.
Amen. Amen. Amen.
Kanyaga chini, sema Baba, katika jina la Yesu, tunasambaratisha roho ya kifo na mauti.
Baba, katika jina la Yesu tunasambaratisha roho ya kifo na mauti kwa jina la Yesu.
Omba kama kichaa.
Tunasambaratisha kila roho ya kifo na mauti katika jina la Yesu. Sambaratisha, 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 sambaratisha kwa mamlaka.
Pe, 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 pe. In the name of Jesus.
Amen.
Kila kilichomuua ndugu yako au mama yako kiondoke juu yako.
Amen.
God wants to deliver you with your family.
Thank you very much. Family.
With all of your children.
Amen.
Mungu amenionyesha mtoto wako huyo moja anaenda kukombolewa. Una watoto wangapi?
Amen. Wanne.
Wanne. Na ndugu zako wako wangapi?
12, wamebaki 10.
Na wote ni watoto wa baba moja, mama moja.
Mama moja.
Oh, gonga hapa. Oh, naweza nikaingia kwenye familia hii.
Yes, sir.
Tulia, tulia. Kumbe bado kuna vya kutabiria. Mimi nimeona, nimetaja, nimemaliza. Mmebaki 10.
10.
Mnaniruhusu niingie kwenye familia hii? Na watoto wangapi?
Nina watoto wanne.
Wanne. Mke wako yupo?
Yupo, lakini tumetengana.
Mmetengana. Gonga 1, 2, 3, 4, 5. Gonga 6, 7, mzee na wazazi 8, 9, 10. Haya, gonga 3 tena. 1, 2, 3. Hawa ni watoto. Usinitajie jina, unawaona?
Hapana.
Rehema, Neema, Wende, Hey!
Rehema mtoto wa kwanza. Wa pili. Wa tatu.
Ah! Ay, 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 ay. My prophet is my prophet. Yeah. Wow! Amen. Hey!
Wow!
Hey!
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 Thomas, Brian, Oh!
Kakaangu. Mdogo wangu.
Ay, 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 ay. Ah! Prophesy.
Stella, mdogo wako.
Mdogo wangu.
Kuna mtu mmoja ananiroga.
Ay, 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 ay. Prophesy, sir. Amen.
Kama nilivyoingia kwenye familia hii, nasimama juu ya familia hii, natamka wanakombolewa, hawatakufa na magonjwa, hawatakuwa na laana, hawatakuwa na mateso.
Yes, sir. Amen. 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 Amen.
Nyosha mkono waombee katika jina la Yesu.
Amen. Kwa jina la Yesu, hatakufa kwa magonjwa, hatakufa kwa laana, hatakufa kwa mateso. Kwa jina la Yesu, kila tabu, kila shida, kila Amen.
In the name of Jesus. Kuna amount of money. There's some money you are expecting, but they never come.
Yes. Yeah.
Oh?
Yes.
Kuna pesa unazitarajia lakini haziji.
Zinakuwa postpone kila wakati.
Yaani zinakuwa postpone, kuna mkono unazuia. Umekuja kwa mtu mbaya.
Amen.
Piga kelele, sema mkunga ni mtu mbaya sana kwa shetani.
Mkunga ni mtu mbaya sana kwa shetani.
Sema fire.
Fire.
Chochote kilichozuilika kwako, ungeruka juu nikiachilia kwako katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Ungeruka mara ya pili nikiachilia.
Amen.
Ungeshika kiuno ruke juu uende juu katika jina la Yesu.
Amen.
Sema fire.
Fire.
God is telling me to unlock this money, niweze kuziruhusu kuja.
Amen.
Na ananiambia ya kwamba amekuwa anaongea na wewe, ukipata pesa unatamani kutoa sadaka. That is what is in your heart.
Sawa.
Si ndio? Umekuwa unawaza, natamani nimtolee Mungu, toe sadaka. Mungu ameniambia umepata madhabahu ya kuzileta. Na mtu mmoja.
Yes, my dad, my prophet.
Am I communicating somebody?
Yes, sir.
Greatness upon greatness.
Amen.
Utukufu juu ya utukufu.
Amen.
Hata ulipopita chini ya uvuli wa mauti, Mungu alikuacha ili uweze kuishi. Umepita kwenye vita vya maneno vya kupigwa mpaka imefika sehemu mke wako amekimbia. Amekimbia kidai wewe ni mbaya. Relax. You are a very good person.
Amen.
And God is going to deal with your enemies. My name is Nabii wa Makombora. Am I correct, sir?
Yes, sir.
Baba anaenda kuachilia neema na nguvu.
Amen.
Simama nyuma yake. Touch! Name of Jesus. I release. Name of Jesus. Na mwana amepotea.
Mtoto amepotea.
Baba yuko mzima. Anaitwa nani baba?
Anaitwa Alfani Elemani.
Unaishi naye? Mmeachana.
Tuliachana.
Lakini mlizaa naye, huyu ni mtoto wa kiume?
Mtoto wa kiume, mtoto wake wa kwanza.
Mtoto wake wa kwanza. Amepotea tu.
Amepotea tu.
Una watoto wangapi?
Na watoto watatu.
Wa kiume wote?
Wa kiume wawili, msichana mmoja.
Ulikuwa unaumwa nini?
Mimi Nilikuwa naumwa mguu na koo ile hapa, nashindwa kumeza kitu.
Baada ya kuombewa una meza na miguu imeachia.
Kimepona na mguu umeachia. Na meza Na mguu umeachia.
Nani amekuponya?
Yesu.
Sinaomba tu Yesu sasa akubariki na uzao wako.
Amen.
Kama alivyoponywa basi mtoto wake arudi.
Amen.
Hao wote ni watoto wako.
Huyo mkubwa tu, huyo mdogo wake upande wa mama yake wa kufikia.
Huyu na huyu ndio mtoto wako. Na amepotea.
Na amepotea.
Oh, thank you Jesus. In the mighty name of Jesus.
Amen.
Nimeshika hii picha, huyu jamaa atarudi.
Amen.
Maana Mungu ananiambia Oseni. Oseni ni nani?
Mwanangu Huseni.
Anaitwa nani huyu? Anaitwa nani?
Anaitwa Huseni.
Anaitwa nani?
Anaitwa Huseni.
Kuna watu wananiroga.
Amen. Amen.
Am I talking to somebody?
Yes, my prophet.
Oseni sasa atarudi.
Amen.
Simama nyuma yako. Oseni sasa atarudi.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.